Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Love and appreciate all of you. So guys, kuna huyu msichana anajiita Kamba Akon, alikufanga last week. So udem inasemekana ati aligongwa na gari, but deep down sio kugongwa na gari. Huyu dem alifanyiwa vitu mbaya sana akakufa. Alifanyiwa vitu mbaya sana. So udem ako na rafiki zake wenye walienda kufanya nao surgery ya nyash. So surgery nyash au ingine ikawalipukia au yake ikapona ikakuwa sawa. So unaona ya figa yake venye iko poa. So hii figa yake imemfanya akawa anapatanga machali wale wenye wako na do. Alafu unajua majamaa wanapendanga mtu demu mwenye ako na manini, manyash nyash kubwa. Majamaa wengi wanapendanga hivyo. So wale marafiki zake wakaanza kunini, mara kwanza kukosana, wakasameana. Yaani unajua mnakuwa mabeshte, mnakosana kidogo tena mnarudi mnaanza kuongea pamoja, mna solve tu kama kawaida, mnaendelea mbele. So kulikuwa na kajealousy kati yake na rafiki yake fulani hapo. So rafiki ya sasa demu alikuwa ametoka tu job, amejikalia kwa nyumba kama kawaida. Si simu ikalia kitu mwendo wa saa 1 hapo ya jioni. Simu ikalia. Huyu rafiki yake akamwambia niko na bash, si ukuje. Huyu rafiki yake ni mwenye alikosana naye kitambo akasameana. So alikuwa anaongea tu zile za kuongea, but si ile kuongea sana, zile tu za hi hey, mnaelewa kitu nasema. So huyo rafiki yake si akasema, uko na bash wapi? Ni bash inafanyikia wapi? Inafanyikia kwangu. Utakuja? Nitakuja. Si dema akasema acha nioge basi nitakuja. Akaoga, akajipanga, akaenda. Hii story nawaambia ni imetoka kwa mtu rafiki yake mwenye alikuwa na huyo rafiki yake mwingine akimpigia simu. Sijui unaelewa. Alikuwa huyu ni, yani ule rafiki walikuwa rafiki watatu walifanya surgery. Huyu na huyo na huyo mwingine na huyo mwingine. Sasa huyo hao wakiwa wawili ndio akapigia huyu. So kumpigia huyu akanini huyu sasa akasema acha nioge alafu ninakuja. Akajiprepare akang'ara kama kawaida venye unang'araga, alafu unajua kuwa na figa lazima utokelezee. Akavaa vizuri akaenda kwa bash. Wakasherehekea bash, wakasherehekea bash, wakasherehekea bash. Akatoka kwa bash mwendo wa saa 7 ya usiku akienda kwake. Na same same road yenye alipita ni tu alipita akienda na tena alipita akirudi, lakini yani ni road yenye anatumia karibu daily daily daily. Hata si kitu yenye si ati ni place ndio hata anaweza fanyiwa kitu ama hata na watu wanamjua, ni hata ni place anajulikana. Unaelewa? So si akatoka kwa bash ma late hour zake akaenda zake nyumbani. Mwendo wa kutembea tu pole pole kama kawaida, juu ni place ya kutembea. Katika pilika pilika za hapa kule barabarani, ati vijana akatokea tu, kijana akatokea tu from nowhere, akamnyang'anya simu. Leo simu huko nyuma ilikuwa na ID na ilikuwa tuna nasikia tayari alikuwa na 30,000 hapo nyuma kwa simu hapa nyuma, ameweka hapa nyuma. Simu, yani simu na cover na hapa nyuma kuna pesa na kuna ID. So unajua hizo cover zinakuwa na nini, na place ya dola, place ya nini. Sasa alikuwa na hiyo ndio cover yake. Huyo jamaa akamnyang'anya simu. Dema akaona, hapana, huyu hawezi ninyang'anya simu yangu na bado niko na dola, bado nipoteza tena ID, nipoteze simu, nipoteze ID, nipoteze na pesa. No. Acha nifuate huyu jamaa. Sasa akiwa akifuata huyu jamaa, wengine wakatokelezea kama wawili, wakakuwa majamaa wangapi? Watatu. Wakamshika, wakamchapa, wakamchapa, wakamchapa. Wakaenda kupiga nduru, akashikwa mdomo. Wakamshika, wakampeleka huko kunasikia kuna place au wakamvuta mpaka kuna place kuna kakichaka. Wakamrape, wakamrape, wakamfanyia vituko vituko. Hadi ukiangalia hizo picha zenye mimi nimeona zimetumwa huko hivyo, hizo picha zake ukiziangalia, hakuna place unasema ni accident alilo. Mtu akiwa na accident kuna venye anatoanga damu. Yaani watu umekufa na accident lazima utoe damu mingi sana, either hiyo place umeumia, either uvunjike ama nini, lakini demu hajavunjika mahali. Ukiangalia mikono zake ni kama zilikuwa zinatwistiwa. Shingo imetwistiwa, yani amekufa ile kifo ya kuchapwa na kuvunjwa vunjwa, yani unavunjwa zile, mtu anakuvunja vunja, yani kama kunyonga nyongwa.
Reidama ni wangu saa zile tuko na yeye, akitoka ni wenu.
Hakukufa ajali ama nini, ikasemekana ni ajali hivyo, hapana.
I am tired.
Akienda kupiga nduru anafungwa mdomo, akienda kupiga nduru anafungwa mdomo. So guys, kuweni makini sana na marafiki. Marafiki ni watu wengine wabaya sana. Some of them ni wabaya, some of them ni wazuri. Kuna wengine wako tu na nia mbaya na alafu dem nasikia chali yake ni sonko, sonko kuruka, sonko. So chali yake ndio alikuwa anafanya huyu au mademu anamsikilia vibaya. Juu chali yake alikuwa anamlipia rent, anafanya kila kitu, anamkujia na gari sometimes, anampeleka masherehe, anampeleka ma supermarket, ma shopping, wakiona tu. So hiyo ndio ikaleta chuki kati ya huyo chali alikuwa na kati yangu ile demu ule mwingine. Unaelewa? Alikuwa na kati ya huyo demu mwingine, huyo demu mwingine akamkataanga. Sasa So chali na no demu kujuanga tu chali ni sonko, ako na madoo. So huyu akamkubalianga. So venye alimkubalia sasa chuki kaanzia hapo nini nini vitu vitu tu ndogo ndogo. So waelewanangi na demu yake huyo rafiki yake mwingine vizuri. Lakini sasa huyu venye ameuliwa, alafu wao wengine kumbuka nyashi zao zili backfire. Nyashi yake sasa ndio iko sawa. Sasa I think hiyo ndio kitu pia imeleta shida kati yao, nyashi kuwa kubwa na wengine hawana. Alafu tena unaona. So tukweni makini sana marafiki. Wengine wao ni wabaya, wengine wao ni sumu, sumu si watu kabisa. Hawana nia mzuri na sisi. Some of them, but wengine ni wapoa tu. So kitu nimeua huyu si nini? Sio accident ya gari tena. Ni njama alifanyiwa na marafiki zake, wakaenda wakamtoa uhai. So tukweni makini na marafiki. Wengine wao hawana nia mzuri na sisi, wengine wao hawana nia mzuri na watu, wengine wao ni wabaya tu, wako tu na roho ya unyama ndani yao. So ni hayo tu, barikiweni.